UN yakosoa vikali kitendo cha askari wa Israeli cha kuvunjia heshima msikiti. Umoja wa Mataifa umesema kitendo cha kuvunjia heshima msikiti kilichofanywa na wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli ni jambo lisilovumilika. Kwa mujibu wa IRNA, kufuatia kusambazwa mkanda wa video unaowaonyesha wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wakifanya ibada zao za Kiyahudi ndani ya msikiti katika mji wa Ukingo wa Magharibi wa Jenin, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric amesisitiza kuwa vitendo hivi vinakinzana na staha ya umma. Dujarric ameongeza kuwa maeneo ya kidini lazima yaheshimiwe na hayawezi kufanyiwa dharau na kuvunjiwa heshima kwa namna yoyote ile. Matamshi hayo ya msemaji wa Umoja wa Mataifa yametolewa baada ya waziri wa usalama wa taifa wa utawala wa Kizayuni wa mrengo mkali wa kulia wenye msimamo wa chuki Itamar Ben-Gvir kuweka kwenye mtandao wa kijamii mkanda wa video unaowaonyesha wanajeshi wa utawala huo haramu wakifanya ibada ya Kiyahudi ndani ya msikiti mmoja huko Jenin. Katika mkanda huo wa video anaonekana mwanajeshi wa Israeli akisoma dua ya Kiyahudi kwa kutumia kipaza sauti cha msikiti, na imedaiwa kuwa askari hao walionekana kwenye video hiyo wameadhibiwa. Mnamo tarehe 7 Oktoba, makundi ya mukawama ya Palestina yalianzisha operesheni ya kushtukiza iliyoitwa Kimbunga cha Al-Aqsa kutokea Gaza, kusini mwa Palestina, dhidi ya vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni. Na katika hatua ya kulipiza kisasi kufidia kushindwa kwake na kusimamisha operesheni za makundi ya mukawama, utawala haramu wa Israeli ulianzisha mashambulio ya kinyama dhidi ya maeneo ya makazi ya watu, vituo vya matibabu na majengo ya kitamaduni ya ukanda wa Gaza ambayo hadi sasa yamepeleka kuuawa shahidi zaidi ya Wapalestina 18,000. Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa misaada ya kibinadamu OCHA, karibu asilimia 90 ya wakazi wa Gaza wamebaki bila makazi. Kwingineko, kiongozi wa Hamas ameiambia Marekani badala ya mustakabali wa Gaza wafikirie mustakabali wa Israeli. Osama Hamdan, mwakilishi wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas mjini Beirut, ameihutubu Marekani ya kwamba msifuatilie mustakabali wa Gaza baada ya vita, fikirieni mustakabali wa Israeli. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera ya Qatar, Hamdan ameeleza kuwa brigedi za Al-Qassam vimetimiza ahadi vilivyotoa vya kuigeuza Gaza kwa makaburi ya wanajeshi wa utawala ghasibu wa Kizayuni, na akaongeza kuwa Netanyahu na jeshi la Israeli hawana muda mrefu kabla ya kutangaza kuwa wameshindwa. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas amebainisha kuwa ni baada tu ya kusitishwa kikamilifu vita dhidi ya Gaza na kukubaliwa masharti ya mukawama kuhusu mateka ndipo tutafanya mazungumzo. Osama Hamdan amesisitiza kwamba Hamas inakaribisha hatua na juhudi zozote za kusimamisha vita na kuachiliwa huru mateka wa Kipalestina, na akaongeza kuwa utawala ghasibu wa Kizayuni na serikali ya Biden ndio wanaobeba dhima ya kuendelea mauaji halaiki ya watu wa Gaza kutokana na ukaidi wao. Kiongozi huyo wa Hamas ameongeza kuwa hatua ya Marekani ya kuwawekea vikwazo viongozi wa harakati hiyo inaendana na ushirikiano uliopo baina yake na utawala haramu wa Israeli. Aidha, amesisitiza kwa kusema, msimamo wetu kama ilivyo siku zote ni kutotambua utawala huo ghasibu kuwa na haki ya sehemu yoyote ya ardhi hii. Hamdani ameongeza kuwa maneno ya Biden kuhusu kutokuwa na lengo maalum mashambulizi ya Israeli ni kukiri Marekani kwamba kinachoendelea Gaza ni uhalifu wa kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Yemen limeshambulia meli nyingine ya mizigo inayoelekea bandari za utawala wa Kizayuni. Jeshi la Yemen limetangaza kuwa vikosi vyake vimeshambulia kwa kutumia ndege isiyo na rubani meli nyingine ya mizigo iliyokuwa ikielekea kwenye bandari za utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kwa mujibu wa IRNA, jeshi la Yemen limetangaza katika taarifa kwamba jeshi la wanamaji la nchi hiyo limeshambulia meli ya utawala wa Kizayuni wa Israeli inayobeba shehena za makontena itwayo Maersk Gibraltar iliyokuwa ikielekea kwenye bandari za utawala huo. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimebainisha katika taarifa hiyo iliyotolewa usiku wa kuamkia leo kwa operesheni hiyo ya ndege zisizo na rubani ilifanyika baada ya mabaharia wa meli hiyo kupuuza wito wa jeshi la wanamaji la nchi hiyo. Mapema kabla ya hapo, Muhammad Al-Ahot, mjumbe wa baraza kuu la kisiasa la Yemen, alisema tunashauri meli zifuate maagizo ya jeshi la wanamaji la Yemen ili kuepusha hatari katika Bahari Nyekundu. Katika wiki zilizopita, jeshi la Yemen lililenga meli kadhaa za utawala wa Kizayuni katika Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab al-Mandab katika kuunga mkono mukawama wa wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Jeshi la wanamaji la Yemen hapo awali lilikuwa limeonya kwamba litaendeleza operesheni za kijeshi dhidi ya meli na maslahi ya adui mzayuni hadi atakapokomesha uchokozi wake dhidi ya Gaza na jinai zake dhidi ya wananchi wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko, Hamas imesema wamewaangamiza askari 36 wa Israeli katika saa 72 zilizopita. Abu Obeida, msemaji wa Brigade za Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, ametangaza kuwa mujahidina wa brigade hizo wamewaangamiza askari 36 wa utawala wa Kizayuni katika medani tofauti za mapigano kwenye ukanda wa Gaza ndani ya muda wa saa 72 zilizopita. Kwa mujibu wa IRNA, Abu Obeida ameongeza pia kuwa katika mapambano ya wapiganaji shujaa wa mukawama, magari 72 ya kivita jeshi la Kizayuni yaliteketezwa au kuharibiwa vibaya. Hali kadhalika, askari kadhaa wa adui wamejeruhiwa na zana zao kadhaa za kivita zimechukuliwa ngawira katika mashambulio yaliyofanywa na wapiganaji wa mukawama dhidi ya vikosi vya jeshi hilo la Kizayuni kwa kutumia makombora ya kufungua vifaru katika makabiliano ya medani ya mapambano na kupitia operesheni za wadunguaji. Msemaji wa Al-Qassam ameeleza kuwa mujahidina wa brigedi hizo wameshambulia kamandi ya jeshi la adui na vikosi vyake na zana za kijeshi za wavamizi hao katika medani tofauti kwa maroketi na makombora masafa mafupi ya rujum na kufanya mashambulizi makubwa pia makombora yaliyolenga miji mbalimbali ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israeli. Hapo siku ya Alhamis pia wapiganaji wa mukawama wa Palestina waliteketeza kwa akali vifaru vinane na magari ya kubebea askari na kuangamiza maafisa na askari 10 wa Kizayuni katika mapigano na askari wa jeshi hilo kwenye medani tofauti za ukanda wa Gaza. Kwa upande mwingine, Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, imetangaza kuwa imeshambulia kwa roketi kituo cha kijeshi cha Sofa cha utawala wa Kizayuni na kituo cha mkusanyiko cha wanajeshi wa utawala vamizi. Jeshi la Israeli lilikiri Alhamis kwamba tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, wanajeshi wake 445 wameangamizwa na wengine 648 wamejeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kwa jina la Rich Voice Official. Asante.